Uweza wa Bwana ni mkuu sana, ndio kichwa cha somo. Uwezo wa Mungu haulinganishwi na chochote kile. Unajua hata shetani alivyompima Yesu hakufanikiwa, kwa sababu Yesu alikuwa yuko juu sana. Maana nafsi za Mungu ziko tatu, nafsi ya shetani iko moja. Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa Yesu ulikuwa juu sana. Hata shetani alivyokuwa akimjaribu alifikiri anamweza Yesu, lakini hakuwahi kumweza, kwa sababu uwezo wa Mungu ulikuwa juu sana. Unajua leo mtu anakuona hivi ulivyo, anakuona wewe ni wa kawaida, lakini uliombeba ni mkuu kuliko hata yeye anavyofikiria. Laiti angejua, angesema huyu mtu nafanya naye vita, sijui ndani yake ana Mungu gani aliombeba. Ukijua mtu anamwabudu Mungu katika roho na kweli, kaa naye mbali. Unajua kuna watu wanabipu alafu hawaelewi nguvu iliyokuwa ndani yako. Wanakubipu. Yesu akianza kufanya mambo lazima akuite majina yote mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa Bwana ni mkuu sana. Nataka tuangalie kitabu Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Taanza mstari wa 6. Biblia inasema hivi: Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Umeona eh? Yesu ana uwezo wa kuua na ana uwezo wa kurejesha hai. Lakini shetani hawezi kuua mwili na roho. Ila Yesu anaweza kuua mwili na roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anaweza kuua, pia anaweza kukurudisha hai. Unajua kuna mahali tunafika, Yesu anaona huna utayari, anakuacha kwanza upotee kwa uovu wako, alafu pale utapokuwa na utayari wa kumrudia Yesu anakurudisha tena hai. Ndio maana kuachwa, ndio maana yeye kusema ana uwezo wa kuua na kurudisha hai. Kuna vitu mtu anapitia anakuwa na moyo mgumu sana kama ule wa Farao. Bora hata Farao Yesu alimwandaa ili ajitukuze juu ya taifa kwamba Yesu ana uwezo wa kufanya hili na lile. Sasa kwa wanadamu wa leo hii, mtu anajua kabisa Mungu anaponya, Mungu ana fedha, Mungu ana upendo, lakini hatutaki kujitathmini upendo gani. Hivi mtu kukubali kufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu na sio upendo? Wewe unafikiri machungu ya Yesu aliyapenda? Alifika mahali yeye mwenyewe aliona, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Maana aliona ile changamoto sio ya kawaida. Aliona yale mapigo sio ya kawaida. Kama ni mwanadamu anamfanyia hayo, je, kama ni Mungu anamfanyia hayo, je kama ni mwanadamu? Ilikuwa ni zaidi. Leo hii tukichomwa sindano tunaliaje? Tunaambia daktari maliza haraka haraka. Lakini Yesu alipigwa misumari ambayo yaani sijui ni sindano ya tembo. Yaani unapigwa bila ganzi. Kanga kanga mpaka inazama, na sio moja. Kapigwa hapa ya kutosha, mguu mmoja, mguu mwingine ya kutosha, mkononi ya kutosha, mkono mwingine ya kutosha. Akaning'inia mpaka mauti inamtoka pale pale. Lakini alishangilia akasema sasa yote yamekwisha. Haikuwa jambo rahisi, si ndio eh? Lakini leo wanadamu hawataki kutambua hayo. Wamebaki hiyo ni historia. Sio historia, ni kitu cha uhalisia. Bwana asifiwe sana. Ukikuta mtu anakuambia anaona kama historia, mwambie pole, unachelewa. Bwana asifiwe sana. Jana nilikaa na watu wapagani, mimi nasemaga ni wapagani, watu ambao hawamjui Yesu. Mimi nasemaga ni wapagani. Wanasema siku hizi makanisa ni biashara, maana watu wengi ni wagonjwa, mbona eti hospitalini wakaponywa? Eti mtu anakuja leo anaponywa leo, ushaonaga wapi? Sasa kati wanaongea mimi nilikuwa mbali. Nikasikia nikasema hapana, sikubali Mungu wangu adhalilishwe, na mimi nimesikia na ninajua Yesu anavyofanya. Nikaambia wewe, si mnaendaga kule kwenu eh? Wangapi wameponywa kule kwenu? Wengi. Mbona hatujawaonaga?
Maana si unajua watoto wa nikaamua tujaonaga. Nikaambia unajua kinachoponya ni nini? Ni imani. Na imani yako isipokuwa ina maandalio upokei. Nimeona kwa macho, sio kwamba nakushuhudia uongo. Mimi mwenyewe nimemuona Yesu akiponya watu saa hiyo kwa saa hiyo hiyo.
Amen.
Kwa hiyo usije ukasema eti watu wanapatana. Wanapatana nini? Ni mboga hiyo inauzwa, ni ng'ombe hiyo inauzwa. Yesu anaangalia imani, ina utayari, anaachilia. Ulikuwa na magongo yako unashangaa unanyanyuka.
Amina.
Ulikuwa na kakaza kako kamekuachia.
Amina.
Ulikuwa na kasukari kako kamekuachia.
Amen.
Ulikuwa sijui na nini kamekuachia. Sijui siku za kuzazi zimepita, unashangaa umezaa.
Amina. Amen.
Nikaambia nyamazeni, msiongee vitu ambavyo hamvijui. Wakanyamaza kimya. Kaambia Yesu anatenda. Wewe, nikamwambia hivi, chanzo cha imani ni nini? Hatujui. Chanzo cha imani ni kusikia. Na usikie uletwa na nani? Hawana majibu. Kaambia sasa unawezaje kukosoa dini za wenzako ambao uelewe hata mpangilio? Unajua wale wenzetu utakaso wanafikiri kujiosha miguu, mikono na uso. Huo sio utakaso. Wale wanaamini kuamini mwili kuliko kuamini roho. Sisi tunaamini roho na mwili. Wao wana nafsi moja ya kuamini mwili, si ndio? Ndio maana Paulo anasema tunaabudu katika roho na tunaimba katika mwili, si ndio?
Kweli.
Kwa ni vitu vyote vinafanya kazi. Ndio maana tuja kwenye imani inasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa ni vitu vile lazima vishikamane. Unapoanza kuimba huwezi ukaanza kuimba ukiwa rohoni. Hata gari inapoanza kutembea haiwezi kutembea kafika spidi kubwa. Kuna spidi ndogo inaanza, inachochea nyingine, inachochea nyingine, inachochea nyingine, mpaka inafika kwenye spidi ile inayotakiwa.
Amina.
Na sisi tunaabudu katika roho na kweli, tunaanza kwenye mwili. Sawa eh? Maana umetoka huko nyumbani kuna michanganyo mingi. Kwa hiyo unapoanza kuabudu, unaabudu kikawaida katika mwili, unachochea nafsi yako inaanza kuzama rohoni. Ikishafika kwenye rohoni, inaanza kupokea mahitaji yake. Maana tayari kuna connection ya Mungu na nani? Na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana Yesu anasema ana uwezo wa kuua na kurudisha tena kuwa hai. Kwa hiyo kuna kipindi Yesu anakuona una utayari na kuacha upotee. Ile dhambi inakutafuna mpaka inakuua. Lakini ukifika mahali ukajitambua, Yesu anakurejesha tena.
Amina.
Maana Yesu ni mwingi wa rehema.
Amen.
Yesu ni mwingi wa masamaha. Anaangalia, je, una utayari?
Amina.
Si ndio eh? Ndio maana anasema ikimbieni nini? Zinaa. Ikimbieni dhambi. Si ndio? Ukifika mahali ukajua dhambi ni mbaya, unaikimbia.
Amina.
Si ndio eh? Unapoikimbia una maana umemuonesha Mungu unampenda kuliko ile dhambi. Lakini ukiona mtu haikimbii dhambi, ina maana muona Mungu hampendi, bali dhambi ndio sukari yake. Kwa hiyo utachokikuta ni saizi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea. Ushusha hata kuzimu, tena uleta juu. Kwa hiyo Yesu anauweza kukushusha mpaka kuzimu kwa ile dhambi yako, akakuulia huko, alafu akakurudisha. Kuna wangapi wamechukuliwaga kuzimu na Yesu akarudisha? Si wako wengi? Kwa hiyo Yesu akikupenda, angalia umefia wapi. Kama ulikuwa ni kuzimu na shangaa kule jina lako aliko tena, anakutoa kule na kurejesha duniani, si ndio eh? Kuna wengi wamechukuliwa kule, walikuwa wanatumikishwa. Unakuta mganga alikuwa ajitambui, anatumikishwa yuko huko, kwa sababu Yesu alijua huyu ninamhitaji, ni mchungaji wangu, anashuka kuzimu na kuleta hai, si ndio eh? Wengi wamekombolewa kwa namna tofauti tofauti, si ndio eh? Ndio maana Yesu anasema hakuna mwingine anaoweza kuwa roho na mwili. Shetani anaua tu mwili, lakini anaweza kuwa mwili na roho. Na anasema pia anajua idadi ya nywele zako. We hata ukikata ukachukua ukachanganya na za kwangu, si Yesu hajui. Anakuja anakuambia hii nywele unaitwa nani dada? Light. Hii nywele ni ya Light. Hii nywele ya Mama Gilo. Hii nywele ya Mama Tumaini. Hii nywele ya Mama Gift. Lakini si ulizichanganya changanya. Yesu anachambua anasema hii sio ya huyu, ni ya huyu. Kwa sababu aliokufinyanga Ni Mungu mwenyewe. Anakujua kuliko unavyojijua wewe. Ndio maana tunapoomba unashangaa Roho anafichua kilichokuwa kinakutesa ndani, kwa sababu yeye anakujua kuliko unavyojua wewe. Angekuwa akujua siri yako ingejulikanaje? Si inatutesa. Tumeenda kwa madaktari na kuambia hamna shida, hamna shida, hamna shida, lakini Yesu anamulika mara moja, anasema huyu ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sio upendo wa Yesu, leo hii tusingekuwepo hapa. Alitupenda kwanza, akakubali kufa kwanza, ili ajivunie mavuno ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea mstari wa 7. Bwana hufarakanisha mtu, naye humtajirisha mtu, si ndio? Bwana hufarakanisha mtu, naye humtajirisha mtu. Kwa hiyo Yesu akiona uelekei, anakufarakanisha. Kufarakanisha ni kufanya nini? Kukuvuruga vuruga, kukuchanganya changanya. Akiona uelekea na kuvuruga vuruga, kwa anasema huyu nikimpa utajiri sasa hivi atavuruga, atatumia vibaya, wacha nimkoroge hapa. Unakorogeka hapo, kwa anasema yaani hata ile kazi sitaki tena, wacha tu nibaki na hii kazi yangu ndogo. Lakini baadaye ukinyenyekea ukajitambua, Yesu anakurudishia utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kusema hapa namba 7, Bwana humfarakanisha mtu na humtajirisha mtu, si ndio? Akiona una utayari lazima kwanza kufarakanishe. Akiona sasa una utayari anakurejeshea utajiri, si ndio? Bwana asifiwe sana. Anaendelea mstari huo huo wa chini yake, anasema umshusha chini tena uinua juu. Kwa Yesu anaangalia hata kama amekupa utajiri, anaweza kukushusha chini na anaweza tena akakuinua. Inategemea nafasi yako unaitumiaje kwa wakati ule umepewa. Ndio maana unaambiwa umepewa bure, toa bure. Sio leo Mungu amekubariki unafanya ni fimbo. Sema wai, Magiro umepika roshoro, wai, hebu toa hii. Mimi nakulaga chipsi, kuku, ng'ombe, mbuzi. Umeona? Lakini ukumbuka hao watu unaowapiga mawe saa hiyo umetajirika ndio waliokushika mikono, si ndio? Kwa kuwashusha wao, naye Mungu anakupiga fimbo, si ndio? Wewe si unakufuru, unashangaa unarudi ngoma draw. Badala umebarikiwa uwainue na wale wenzio, wewe unafanya ndio fimbo. Unajua ile naye ni roho, si ndio? Ile ni roho. Kuna watu wakishikaga pesa, ukitaka ujue kichaa cha mtu, we mpe pesa mingi, ndio utajua huyu mtu amepona kweli au mtu hajapona. Kuna watu wakishashika hela nyingi, kichaa kinapanda, kichaa cha pesa kinapanda, ashikiki, ashauriwi, ye ni vurugu vurugu mwanzo mwisho. Ndio maana sio nasema ukitaka kujua kichaa cha mtu mpe pesa, utamjua maisha yake yukoje. Kuna watu hawajui kutumia pesa, wanatumia kuumiza wengine, wanatumia kuwafanya fimbo kwa wengine, naye Mungu anawanyang'anyaga. Unashangaa huyu mtu magonjwa na yeye amwache mpaka hela ikate. Ukianza kunyenyekea ndo Mungu anaanza kukufundisha, nilikunyang'anya nikaruhusu hana kwa sababu ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea mstari wa 8. Umwinua mnyonge kutoka mavumbini, si ndio? Ndio maana tunasema uwezo wa Bwana ni mkuu sana. Kwa yeye Yesu anapendezwa na kitu kutoka chini, anapanda nacho taratibu juu. Unaona kama leo msingi wa kanisa tumeanza nao wa kawaida tu chini, lakini siku tukija tukipaimarisha hapa, wale walikuwa wanaongea kelele zimeisha, watasema he, kweli yuko Mungu anaobariki watu, yuko Mungu anaofanya mambo makuu. Na nakwambia hapa tutapajenga, tutamia na pale. Maana nimeona maono kwamba juzi nimeona mafuriko ya watu wengi sana, nimeona mafuriko, yaani tunapiga ngoma, baba mmoja na mafuriko akaja, Hey, nimesikia sauti mtumishi inaita mbali, wamekuja kwa ramani ya Mungu mpaka hapa. Kaja na ghafla kufungua macho naona kanisa limejaa.
Amina.
Nikaambia asante Yesu, na nataka itimie siku za karibuni.
Amen.
Siku za karibuni na itimie kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anapenda tuanzie chini. Tunavyoenda naye hivi taratibu, na tabia zetu anazijua na tusaidia taratibu. Lakini ukuta huko juu. Kwa hivyo sasa hivi tuseme mtu mkubwa kama nani? Labda tajiri mmoja Mererani. Leo amepokea neema ya wokovu, bado atakuwa na kiburi cha pesa. Bado atakuwa na kiburi cha nini? Kwa sababu ameipata neema katika pesa. Lakini angeipata akiwa chini, kuna vitu vingi alikuwa amejifunza. Kwa hiyo tuna gharama ya kumsaidia mpaka atulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu msingi wake ameukuta juu, hajaukuta chini. Lakini angeuanzia chini pamoja na sisi, tungeweza kumjenga taratibu taratibu, tunamkata zile tabia, tunamjenga, mpaka anafika mahali anasema kweli nimemuona Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu anasema ana uwezo wa kumuinua mnyonge toka mavumbini na kumpandisha juu. Hakuna mweza kufananishwa na Yesu eti. Kama mtu tunaanza hivi chini, leo tuko hapa, wengine wamefika hapa ndo wameshakimbia, wameshindwa, wamebaki na majengo, wamebaki wao ni kupiga watumishi mawe, kwamba yule ni Freemason, kwamba yule sijui anaangua mapepo. Sasa kama sisi tunaangua mapepo, wao wameshindwa kufanya hivyo. Wametukuta na elizi, wametukuta na uchawi. Hivyo vyote anavyosema kuna kitu gani wamekithibitisha hata kimoja? Hamna. Kwa hiyo mtu anashindwa kumtafuta Mungu, bali ana muda ya kumtafuta mwanadamu. Anachelewa, mwambie pole, anachelewa. Maana Yesu ametupania mazuri, si ndio? Hata shetani azuie namna gani, wanachelewa tu. Kazi ya Bwana lazima isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema atatupandisha nini? Juu. Maana uwezo wake ni mkuu sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza usielewe kwa sasa hivi kwa sababu huijui kesho yako ikoje, lakini kesho yako ikifika utalikumbuka na hili somo. Nasema hivi, unajua hili somo kweli limetimia eti. Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Martha Mwaipaja aliimba, utaiona kesho, kesho iliyopangwa na Bwana. Ni kweli, kwa sababu hatuijui kesho, tunaiona ya leo. Leo umelala una chumvi, kesho umelala chumvi zimezagaa kila mahali, kwa sababu ni muujiza wako na siku kesho yako imefika. Leo una nguo ya kuvaa, kesho umeletewa manguo mpaka unagawa, kwa sababu alikuangalia leo yako, hakujua kesho yako ikoje, si ndio? Kesho yako ni Yesu ndo anayeijua.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo mtu yule kutukana, mbariki, kwa sababu hajui kesho yako. Kuna siku moja nilishuhudia nikawaambia, kuna baba mmoja alikuwa hana hela, mwenzake kidogo ana kaela hela, sawa eh? Sasa yule mwenye kaela hela akaa anamcheka mwenzake, bwana anapita na mabaskeli yake. Sasa mama nani, angalia yule baba zima, yani limebaki kirisha na baskeli tu. Siku naye Mungu amemkunia nazi, yani inamaanisha Mungu amembariki. Baba naye sijui alijuaje yule jirani yake alikuwa anampiga vita. Ameenda kwa yule yule jirani, nimekuja, samahani bwana, naomba nikusalimie. Kampa laki. Baba akachukua hela akaweka mfukoni. Anamwambia mama, mama, huyu jamaa alikuwa anaendesha baskeli amepata wapi pesa? Mama, pika hata chai, maana hii ni aibu. Pika hata chai kwanza. Huyu jamaa hanywi hata chai, maana ni aibu. Nilikuwa na shida na hela, alafu sijatarajia kupata msaada kwa mtu kama huyu. Mtu nilikuwa namdharau miaka yote, leo ndo aje kuwa msaada wangu. Umeona? Kwa sababu alimwangalia jana yake, hawakujua kesho yake ikoje. Jamaa akamtandika, akaja na gari ya nguvu kapaki hapo. Aisee, vipi bwana? Hiyo inakutosha au nikuongezee? Jamaa ana shida naye, lakini sasa anajiuliza, nitadaiwa nikimwambia niongezee nyingine au hii nimepewa inakuwaje hapa? Kwa hiyo nafsi na ana shida, anataka hela ndefu, lakini anajua sasa ananipa kwa mkataba gani? Sije kauza ng'ombe zangu na paka na nyumba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona inatosha, lakini ndani yake alikuwa anahitaji zaidi. Jamaa akaingia kwenye gari, gari ya maana, kawasha gari akaondoka, akamwachia yule baba kidonda. Anasema kumbe huyu jamaa nilikuwa na mdharau, leo hii ni tajiri hivi. Mama, njoo uone hiyo gari anayotembelea kwanza, kama ndo hii gari, je, huko nyumba yake si ya ghorofa? Kwa wacha leo akucheke hivyo, lakini kesho yako hakuna mtu anayejua, ni Yesu. Na itapotimia na hili neno litakuwa limethibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wacha wakusema wanavyokusema, kubaliana nao, maana hawajui kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Somo langu najua ni fupi,